Hivi sasa the CEO collab ya Konde Music Worldwide Harmonize yuko zake Nairobi, Kenya, na ikiwa kama katika maandalizi yale ya mwisho wa mwisho kabisa katika kuelekea kuzindua na kutoa albamu yake hii ya pili ya High School ambayo inatarajiwa kutoka mwezi Juni mwaka 2021. Sasa kama unavyofahamu, Harmonize alivyokuwa ameenda zake Ghana mwaka jana, aliweza kufanya kazi mbalimbali na wanamuziki kutokea Ghana na wanamuziki wengine kutokea Nigeria ambao aliweza kukutana nao huko, na hii ikiwa inaaminika ilikuwa ndio step ya kwanza katika kuandaa albamu yake ya High School. Na hata mwaka huu alivyoweza kutua Lagos, Nigeria, ameonekana kufanya kazi na wanamuziki mbalimbali ikiwemo kushoot video, ikiwemo vile kuingia studio na wanamuziki ikiwemo kina Naira Marley na wanamuziki wengi zaidi ambao ni wakubwa, na tukategemea kabisa haya ni majina ambayo tutaweza kuyasikia kupitia albamu yake hii ya pili ambayo inakwenda kwa jina la High School. Sasa kwa hivi sasa ambako yuko Nairobi, inaonekana vile mwanamuziki Harmonize anaweza akakamilisha zile collab ambazo ilibidi aweze kukamilisha, ikiwa tayari albamu yake amezungumza imeshakamilika. Maana kupitia ukurasa wake Instagram, Harmonize aliposti picha akiwa anaonekana anatua hivi kwenye ndege huko Nairobi, Kenya, alafu akaandika "My album is done, yani time to flex now Nairobi", yani kwamba albamu yangu tayari imeshaweza kukamilika. Kwa hiyo kinachoonekana sasa hivi mwanamuziki Harmonize anachokifanya ni kama kushoot baadhi ya video ambazo zinahitajika kuonekana kupitia albamu yake. Ndio maana alivyokuwa kule Lagos tuliona ile video ambayo alikuwa ameonekana kuishoot, ambayo mpaka sasa hivi bado haijatoka. Kwa hiyo official ni kwamba itatoka kupitia album yake ya pili ya High School. Lakini vile ukija kuangalia alitua Zanzibar, na huko vile vile inaonekana kama kuna kazi ambazo alienda kuzishoot, na hata kwa sasa hivi ambako yuko Nairobi amesha tease moja kwa moja, akimaliza tu Nairobi anarudi tena Zanzibar. Kwa hiyo inawezekana vile ni kukamilisha hizi kazi zake ambazo zitakuwa zinapatikana kupitia album yake hii ya pili ya High School. Sasa kwa Nairobi tunafahamu ni miongoni mwa nchi ambayo vile kupitia Afrika Mashariki inafanya vizuri sana, nchi ambayo vile ina majina makubwa zaidi ya wanamuziki mbalimbali ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni surprise ambayo Harmonize anaweza kawa ameandalia mashabiki zake katika ulimwengu huu, kufahamu kwamba anytime anaweza kawa ana collab na wanamuziki kutokea huko Nairobi, kama vile ambavyo alivyofanya katika nchi mbalimbali ambako alikuwa ameenda. Alikuwa anaonyesha kwamba tayari amefanya kazi na wanamuziki mbalimbali kutokea huko. Kwa haraka haraka zaidi, mwanamuziki kama Otile Brown ambaye anafanya vizuri, Nyashinski, Sauti Sol, Tanasha Donna, Nadia Mukami, hawa ni wanamuziki ambao wanakuwa kisiwa zaidi kwamba huenda wanaweza wakapatikana kupitia album ya pili ya mwanamuziki Harmonize, ama hata kushirikiana na mwanamuziki huyu, ikiwa ni wanamuziki ambao kutokea huko Kenya wanafanya vizuri zaidi kwa hivi sasa. Sasa ukija kuangalia mwanamuziki kama Otile Brown ambaye tayari jina lake lina mashiko makubwa sana, ameshafanya kazi vile hata na wanamuziki wengi kutokea hapa Tanzania, na hata ukaribu wa Otile na Harmonize uko vizuri zaidi, na hii kuaminisha kwamba huenda wawili hao wanaweza kawa na kazi ya pamoja ambayo wamekuwa wanaifanya. Kwa hiyo ni kama Harmonize ameenda kukamilisha tu hili swala, alafu kila kitu kitakuwa under control tutapokuja kulikuta kupitia album yake hiyo ya High School. Kama alivyoweza kufanya kupitia albamu yake ya kwanza ya Free, ambako alishirikiana na wanamuziki wengi sana, na ukiangalia albamu yake ile alitoa nafasi nyingi zaidi kutokea Tanzania na wanamuziki wa Western Africa. Kwa hiyo inawezekana kwa hivi sasa Harmonize amejitahidi zaidi kuleta hii ladha ya muziki iwe kupitia Afrika Mashariki kisana sana. Ni kwamba kuwa na muziki ambao atashirikiana na muziki kutoka Rwanda, Burundi, Kenya, ambako ni moja ya sehemu ambayo vile vile Harmonize amekuwa akikusanya mashabiki zake wengi zaidi. Kwa hiyo kitafsiri nyingine ni kama mashabiki kusubiria kwamba albamu ya pili ya mwanamuziki Harmonize kuwa ni album ambayo imegusa kila kona kupitia barani Afrika. Nikizungumzia collab zile ambazo amefanya na wanamuziki wengi zaidi kupitia huko barani Afrika. Sasa katika albamu hii ya pili vile Harmonize aligusia kwamba kutakuwa na ladha tofauti za aina mbalimbali ya muziki, na ukiangalia kwa hivi sasa miongoni mwa wanamuziki wanaofanya vizuri kupitia upande wa hip hop kutoka Nairobi, Kenya ni Khaligraph Jones, na hii imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa baadhi ya mashabiki kutamani kuona Khaligraph Jones akiweza kumingo na kufanya kazi na mwanamuziki kama Harmonize. Kwa tunakuwa tukitarajia huenda katika hii trip ya kuelekea Nairobi, Kenya ikawa inahusika vile kufanya kazi na the legend wa muziki ama the OG kupitia muziki wa hip hop ambaye wanaweza wakashirikiana kwa pamoja na mwanamuziki Harmonize, kama vile ambavyo aliweza kufanya kupitia albamu yake ya kwanza ambako alitwist namna mbalimbali za muziki, na ndio maana tuliweza kuona kulikuwa kuna muziki wa singeli kupitia albamu yake ile, kulikuwa na muziki wa R&B, kulikuwa na muziki wa pop, kulikuwa na kila ladha ambayo watu walikuwa wanahitaji kuweza kuisikia. Kwa hiyo hata 2021 kupitia High School tunakuwa tukitegemea kuona vitu hivyo hivyo ambavyo Harmonize anaweza kavifanya. Na moja ya jina ambavyo vile limepop zaidi kwa baadhi ya mashabiki ni Harmonize kufanya collab na The OG kupitia ngoma ambayo anaweza kaitag mwanamuziki ambaye anaweza kafanya featuring katika namna ya kuweza kurap. Baada ya mafanikio ya wimbo wake wa Attitude ambao mpaka sasa hivi unatajwa kuwa wimbo bora zaidi kwa 2021 katika ngoma zote ambazo wasanii wamekuwa wakizifanya ndani ya 2021, huenda Harmonize vile akawa ameamua kustick on sana sana na wale wanamuziki ma legendary zaidi katika muziki wa Bongo Flava ama ma legend zaidi katika muziki wa hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunategemea kwamba wale magwiji magwiji sana sana wale ambao wanakuwa wakipatikana kupitia Nairobi Kenya vile wanaweza kuhusika kupitia album hii ya pili ya mwanamuziki Harmonize. Na kama alivyosema mwenyewe kwamba album tayari imeshaweza kukamilika, kwamba hapa sio tena masuala ya kukamilisha kazi, basi ni swala tu ya kuweza kushoot video. Kwa hiyo kama ataweza kushoot video, tunaamini zaidi Harmonize anaweza akashare wanamuziki ambao amefanya nao kazi na kuonyesha kupitia mitandao ya kijamii. Na hapa hapa tena kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media tutakuwa tukikupa ile full plan ambayo amekuwa akifanya sasa hivi mwanamuziki huyu Harmonize akiwa huko Nairobi, ambako anakuwa kama akikamilisha mushkeli mushkeli zile kupitia album yake ya pili ya High School. Na speaking of legendary, inakuja jina kama Meja ambaye kwa mwaka jana bwana ilitamba sana ile ngoma ya Utawezana ambayo aliweza kushirikishwa. Kwa hiyo hapa tunakuwa tukiendelea kutembea na yale majina makubwa makubwa, majina ma legendary, majina wale wanamuziki ambao wanabamba sana kutokea Nairobi Kenya, kwamba itakuwa ndio muda wao vile vile wao kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize. Ikiwa kama yeye amezungumza kabisa kwamba anahitaji albamu yake ya pili iwe ni album ambayo itashawishi zaidi, album ambayo itagusa kila kona. Na ikiwa tayari kupitia tu ukurasa wake Instagram alizungumza kwamba anahitaji hata kupitia albamu yake hii ya pili kuwa ni album ambayo itakuwa na ladha ya kutokea Zanzibar, yani kwamba anataka kuona kwamba ladha zote zile ambazo ziliweza kupoteza na kuwa zikirudi kwa namna moja kupitia albamu yake hii ya High School. Na ndio maana nimesema kwamba kutakuwa na malegend ya muziki, kutakuwa na wale wanaofanya modern music ambao nimetaja ikiwemo kina Otile Brown ambao anakuwa kiuhakika zaidi kwa asilimia nyingi anahisiwa kuwa ni mwanamuziki ambaye ameenda kufanya naye kazi mwanamuziki Harmonize kutokea huko Nairobi, Kenya. Kutokana na mafanikio yake Harmonize, ukubwa wake, ikiwa sasa hivi anasimama kama mwanamuziki ambaye anajisimamia mwenyewe katika muziki kupitia collab yake, ni kama yule boss katika CEO collab ya Konde Gang. Na hisi mwanamuziki gani ambao anastahili zaidi kupata heshima ya kuweza kushirikiana na Harmonize kutokea Nairobi, Kenya? Je, ni wanamuziki kupitia lile kundi la Sauti Sol? Je, ni huyu mwanamuziki Otile Brown? Je, ni OG nazungumzia Khaligraph Jones? Je, ni nani zaidi? Unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, alafu sisi tutakuwa tunaendelea kupita na story moko kila siku ambazo zinakuwa zikitrend zaidi. Lakini kwa hivi sasa Harmonize amekamilisha swala lake na kutuaminisha kwamba karibia na mwezi wa 6 ambako ndo album yake anaenda kuiachilia, lakini kwa hivi sasa ameamua kumalizia vitu vyake viwili vitatu huku kutokea huko Nairobi, Kenya. Kwa hiyo mengi zaidi tunakuwa tukiyategemea kumalizika kutokea Nairobi, Kenya. Comment hapa vile vile, usisahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.